Tuanze na nani kutokea wapi?
Ndugu yangu mimi mpenzi wa Simba.
Unaitwa nani kutokea wapi?
Naitwa Saidi Asumana tokea Temeke Maganga.
Sawa sawa. Wakati unatokea Temeke na hapa bila shaka hutokei mbali na hapa.
Ndo maana yake.
Pengine matumaini yalikuwaje? Ulitegemea ingeweza kumalizika kwenye mazingira haya?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika hatua hii leo. Ule mwaka robo tayari ushatupita, mwaka robo ushatupita tayari. Tumshukuru Mungu tena safari ya mbele. Kwenye leo namshukuru Mungu basi mshinde kwa ushindi basi.
Wakati mchezo ukiwa unaendelea, kipi kilikuwa kinakupa pressure kubwa sana?
Niko napiga pesa kwanza, nashukuru kupata goli mbili haraka haraka. Lakini na wale ningepata goli moja ile kwangu ingekuwa ngumu sana, ingekuwa ngumu. Lakini kwa vile kipindi cha pili tupata goli mbili tunapata kwenye penalti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Baada ya robo finali mbili kuishia kwenye robo finali kwa mikwaju ya penalty, pengine lipi ambalo ulikuwa unaliamini wakati mwamuzi anaamuru mikwaju ya penalty yake?
Mwamuzi penalti, mimi nilikuwa naomba kama muda uendelee, lakini muda kwa sio rafiki. Mwamuzi akamkoja penalti, basi kwa watu tumeshinda kwenye penalti. Tunaendelea na mbele mazungumzo mengine.
Mlikuwa mnapiga kelele sana majukwani wakati wale Waarabu wakiwa wanalala. Pengine kichwani kilikuwa kinawajia nini?
Mimi nilikuwa niliona kama kocha anachoka kufanya hesabu ya haraka haraka. Nimeona kama pale nani alichoka, nani Kibu Dennis alichoka. Kumbe kocha na yeye anakuwa na akili yake sasa. Sema sisi wapenzi na sisi tunakuwa na maamuzi yetu ya haraka haraka. Kwa sina mengi sana. Yangu tumeza.
Bwana mjomba, inakuwaje?
Poa vipi kaka?
Nani kutokea wapi?
Da, mimi naitwa Mudini Bobo kutokea Temeke.
Temeke. Bila shaka nauli karanga tu hapa kwa furaha ambayo uko nayo.
Mimi nasema nauli karanga, lakini sasa hivi natembea kwa mguu.
Unatembea kwa mguu moja moja mpaka nyumbani.
Usipandi gari wala pikipiki. Mpaka nyumbani. Unajua kwa sababu gani? Ule mwaka robo sasa tumeachana nao na matumaini kwenda fainali na kurudi na kombe. Sisi hatutaki kurudi na medali. Sisi tunataka turudi na kombe.
Sawa sawa.
Sijui umenielewa? Lakini pia leo kocha amenifurahisha sana. Sababu siku zile kipindi chao alianza na Ateba, lakini bahati mbaya Ateba hajakuwa sawa. Lakini leo amemwanzisha Mkwala, lakini Mungu amejalia kweli tukafanya nini? Akaweka. Baada ya kuweka, lakini niko na pressure sana katika mkwaju wa penalti. Sana nikwambie niko na pressure.
Kwenye wale watano ambao ulitamani kuwaona kwenye mikwaju ya penalty na wale ambao tayari walikuwa wameshapiga, nani alikuwa anakupa pressure kubwa sana wakati upo jukwani?
Kibu Dennis ndio pale pressure kubwa, sababu na siamini sana kwake, lakini akina Ahoua mimi namwamini sana jamaa. Kwa penalti, kwa faulo, yule jamaa ni hatari sana. Yule amekosa tu kuchangamka kama Chama, lakini yule ni Chama zaidi ya Chama.
Chama zaidi ya Chama.
Chama zaidi ya Chama. Yule Ahoua ni hatari.
Nani aje sasa?
Ahoua ni hatari kaka. Ahoua ni hatari. Na pia golikipa wetu Kamara, yule Spider namwamini. Spider Kamara ni Spider ambaye unajua anaruka, anakwenda umbali mrefu. Nilikuwepo sina mashaka naye kama kwa Juma Kaseja, ukija kama kwa moja moja, ukija kwa golikipa wetu nani huyu Juma Kaseja, hadi ukija hapa kwa Kamara ndo wale wale. Mtu wote ukimweka Simba goalkeeper anadaka mkojo wa penalti huo kwa na uhakika. Hata Ali Salum angedaka.
Kwa zile mbili ulitegemea kama angeweza kuzicheza.
Mimi nilijua anadaka kwa penalti tatu. Mimi nilijua anacheza penalti tatu leo, kwa sababu yule jamaa mimi namuamini sana. Kwa golikipa Simba sina pressure nao. Hata ukimweka Ali Salum, wewe mwenyewe unajua watani wenyewe wanamjua Ali Salum kacheza ngapi kwao, sawa eh? Kwa hiyo sisi ukiona Simba inaingia katika hatua penalti, wewe usiwe na wasiwasi kwa golikipa. Chukua juisi yako ya Mo, fungua, anza kunywa. Sio maneno burudani. Ni jambo burudani, kila jambo leo ni burudani.
Kipi ambacho unaweza kukizungumza kuelekea michezo miwili ya nusu finali ambayo mnahitaji kwenda kuicheza? Maana mmesubiri nusu kwa muda mrefu sana.
Da, tumesubiri nusu kwa muda mrefu, lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuweze kusonga mbele. Huu ni mpira. Sijui umenielewa, lolote linawezekana, sawa. Lakini sisi wana Simba tunamuomba Mungu atujalie tuweze kuvuka na ikiwezekana tukachukue kombe, sawa sawa eh? Kwa sababu mpira bwana mchezo wa ushindani. Unawezekana leo tukafanya vizuri, tukaenda tukafanya vibaya. Wenzetu kipindi kile waje katika finali, maana yake walipata nini? Walipata kama mteremko. Kila timu wanakutana naye ni kibonde. Lakini angalia Simba. Umenielewa? Simba unakutana ngoma ngumu. Inawezekana ukaenda kukutana na Zamalek. Zamalek sio wabovu. Sijui umenielewa? Lakini inshallah kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si Simba na mimi nitatoboa. Kama Zamalek tuliwapiga kwao, wakatupiga chupa, wakapiga mawe, tukawatoa, tukaenda robo finali. Nadhani utakumbuka eh? Kama mtu wa zamani lakini ambaye anafuatilia michezo hiyo utakumbuka. Kwa Zamalek inawezekana Sawa, sisi tunawataka sana Waarabu.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Hao ndio wana Simba. Vipi?
Safi, mambo vipi?
Swali.
Shwari.
Nani amekuvutia leo?
Leo alinivutia ni Mpanzu. Mpanzu. Kama umeona leo Mpanzu vitu alivyovifanya mule ndani, bahati haikuwa yake sana, kajaribu sana.
Licha ya kwamba kafunga.
Kama ulivyoona kashinda goli moja.
Pengine ulitegemea afanye zaidi ya kile.
Afanye vitu vingi, kajaribu sana, kajaribu sana. Lakini ukiangalia mtu ambaye leo unaona alikuwa anajitahidi sana lakini bahati haikuwa yake ni Ahoua. Ahoua akapambana sana na nahisi ndio ilikuwa sababu ambayo inahitajika pale.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina noma.